Page ya mitandao ya kijamii ya msemaji wa klabu ya Azam, kwa maana ya Hashim Ibwe. Ibwe bwana ameweza kuwaposti viongozi wa timu hiyo kwa maana ya CEO Abdulkarim Amin Popat, na katika picha ya posti na Yusuf Bakhresa waliweza kuonyesha picha ya mchezaji chini tu huku kwenye miguu, alafu akaandika hadi 2028, he is not going anywhere, he is here to stay.
Mkataba wenye kufuru Tanzania ni mkataba mpya ambao anausain mchezaji wa Azam ambaye ndani ya klabu hiyo anavaa jezi namba 6, anaitwa Faisal Salum Abdallah.
No, okay.
Faisal ataongeza mkataba kwenye klabu ya Azam, hataondoka kwenye dirisha hili kwenda klabu yoyote ile between Simba, Yanga, Kaizer Chiefs ama popote. Ataongeza mkataba kuendelea kusalia kwenye klabu ya Azam mpaka 2028, huku kukiwa kuna ongezeko kubwa kabisa la mshahara, and I think atakuwa the topest earner wa mshahara ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara akienda kuvaa viatu vya Ali Ahmada. Faisal, possibility ya mshahara wake ama possibility ya kulipwa inaweza kafika milioni 50.
Okay.
Yes, hiyo ndio fedha ambayo Faisal atakuwa akipokea, lakini hapo humo ndani kuna uhakika wa ajira kwa baadhi ya ndugu zake wa karibu katika kampuni ambazo zinafungamana na klabu ya Azam FC.
Na kwa mantiki hiyo Azam pengine imejiandaa kufanya kitu gani? Kwa sababu tunaona wanaendelea kuwapatia mikataba wachezaji nyota kweli kweli, lakini pia wanaendelea kubakisha wachezaji wao. Tutarajia kuona ushindani ama yale mazoea ya watu kuizoea Azam, kwa maana Azam isajili isijisajili, wao wataendelea kuwa namba 3, wataendelea kuishia hatua ya mtoano kimataifa.
Ya, unajua kuna muda kuwawekea Azam tahadhari pia nayo unaona, yani kuna sehemu inakutatiza kwa sababu changamoto moja ya Azam ni kwamba hawakugarantii kufanya vizuri. Yani huwa wanasajili vizuri. Moja kati ya timu ambayo haijawahi kuwa na wachezaji wabaya ni Azam. Azam kila msimu waga wanakuwa na wachezaji wazuri, wachezaji ambao huwa wanatamanisha mpaka kwenye hizi timu nyingine za hapa Dar es Salaam. Kwa mfano Simba, Yanga, huwa wanatamani baadhi ya wachezaji wa Azam. Mfano tu msimu uliopita una beki kama Jason Fuentes Mendoza, katikati ya uwanja una Adolf Mtasingwa Bitegeko, umo umo una mtu kama James Akaminko, yeye mwenyewe anajiita Akaminyo, umo umo ndani una likes of Pascal Msindo, umo umo ndani una mchezaji anaitwa Faisal Salum Abdallah. Hii ni timu ambayo imekamilika. Hii ni timu ambayo inatakiwa kila game iende ikagombanie alama tatu, lakini kwa bahati mbaya kuna sehemu wanafika wana stuck kwenye game ambazo wenzao wana uwezo wa kuokota alama tatu the fresh kabisa, wao hiyo character hawana. Nimekuwa nikisema jambo moja hapa mara nyingi kwamba kuna muda Simba na Yanga huwa wanashinda mechi kwa sababu tu wamefika uwanjani, yani game haijachezwa, lakini kwa sababu tu wamewasha basi na wamefika uwanjani ule muda wa kikanuni saa 8:30 kwa mechi zinazoanza saa 10, wakifika tu uwanjani Simba na Yanga tayari mechi wanakuwa wameshinda. Ile ni character ambayo wameshajijengea, hiyo ni mentality ambayo wameshajijengea, hiyo ndio strength ya Simba na Yanga nje ya uwanja. Hiyo kitu ambayo Azam hana. Azam ndo tunarudigi kwenye ule uhalisia kwamba mechi dakika 90 twende tukaicheze kwanza mechi ndo tuone utapata nini, kwa sababu kuna zile game ambazo kiuhalisia zinakuwa ni nyepesi, anatakiwa kuokota alama tatu, lakini bahati mbaya anaenda anadondosha alama, iseta atatoa sare ama kuna sehemu ata fall back kabisa atadondosha alama zote tatu kwa mpinzani ambaye ni very moderate. Tena unakuta kwa msimu, kwa sababu hamna timu ambaye ni nadra sana kukuta timu inamaliza unbeaten. Ndio maana katika misimu takriban yote ambayo ligi kuu imechezwa, misimu ambayo tunakumbuka unbeaten ni michache sana, sidhani inafika 10. Kwenye kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia katika miaka hii 10 iliyopita tumeshuhudia unbeaten mbili, unbeaten ya Simba na Yanga. Kwa sababu hapa na exclude Azam kwa sababu Azam ni mwaka 11. Kwa hiyo tukirudi kwenye miaka 15 kuna unbeaten tatu. Katika hiyo misimu yote ina maana kuna misimu mingine 12 ambayo haikuwa na unbeaten. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba kuna msimu ambao wenzie pia wanafungwa, lakini unakuwa bingwa umepoteza mechi moja, unakuwa bingwa umepoteza mechi mbili, unakuwa nafasi ya pili umepoteza mechi mbili ama umepoteza mechi moja. Lakini ukimwangalia Azam ana ratio kupoteza mechi tatu mpaka mechi nne, sometimes zinafika hata mechi sita Azam anapoteza katikati ya msimu. Sasa kwa timu ya aina hiyo ukija kuangalia unapoteza kwa sababu gani?
Ndio.
Ukija kuangalia unapoteza kwenye timu na Dube, unapoteza wewe kwenye timu na wachezaji vyuma kweli kweli, unapoteza una kina Sospeter Bajana kwenye timu yako, unapoteza wewe umo ndani na wachezaji wazuri. Shida inakuja wapi? Mentality wise. Kwa hiyo namna ambavyo Azam atacope Na mentality ya wenzake kwenye ligi kuu, kwa sababu kinachotakiwa, nishakisema hapa kwamba ili Azam awe bingwa anatakiwa kuwa bora zaidi ya Simba na Yanga kwa wakati mmoja. Yaani huyu hatakiwi kuwa bora kuliko Simba afu awe short kwa Yanga, ama hatakiwi kuwa bora kuliko Yanga alafu awe short kwa Simba, kwa sababu akiwa bora dhidi ya mmoja tu kati ya wawili, Azam habebi ubingwa. Yaani anatakiwa kuwa bora kuliko hao wote wawili. Sasa angalia bar ambayo Simba na Yanga wameiset, ile standard ambayo watu wameiweka. Watu wameiweka standard ambayo anashika nafasi ya pili, lakini huyo mtu msimu mzima amepoteza mechi mbili ama mechi tatu. Na katika hizo mbili alizopoteza ama tatu alizopoteza, unakuta moja ama mbili ni dhidi ya mtu ambaye yuko juu yake, yule mtani wake.
Okay.
Unakuta amemfunga hizo mechi mbili ama amemfunga mechi moja, mechi nyingine wametoa sare. Kwa hiyo sasa hii inazidi kukutengenezea mazingira kwamba huyu Azam yeye kucompete dhidi ya Simba na Yanga ndio changamoto yake kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na Simba na Yanga kwa namna ambavyo wao pia wanaimarisha vikosi vyao, kuna muda inanichelea kusema kwamba Azam atakuwa bingwa msimu gani, kwa sababu nikiangalia on paper, ukiangalia vikosi vilivyo, yawezekana Simba na Yanga wakawa hata na vikosi vya wastani tu, lakini mentality kama nilivyosema hapo awali, hawashikaji wanashinda mechi kwa sababu tu wameenda uwanjani, haijalishi wana kikosi cha aina gani. Ndio maana kuna ule muda Yanga ya bakuli lakini anamaliza nafasi ya pili. Simba bingwa amemwacha Yanga alama 5, alama 7, alama ngapi, Yanga yuko pale tu nafasi ya pili anahangaika naye. Kuna msimu hapa, I think ni msimu wa mwaka juzi ndio kidogo ulituletea surprise Azam kumaliza juu ya Simba.
Ndio.
Simba tunaamini ana struggle, tunaamini Azam anatakiwa kuwa juu pale, lakini mwangalie Azam yuko wapi. Azam naye pia anahangaika na Simba huko nyuma, baadaye wakaja wakatai, wakalingana alama. Simba ambaye tukikaa wote tutakubaliana moja, Simba ambaye alikuwa na struggle kwenye msimu, Azam ndo alifanikiwa kumaliza naye wakiwa wamefungana alama. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba kuna sehemu ambayo Azam anatakiwa kuilevel baa yake, kuisogeza baa yake kwamba ikakae sasa juu ya Simba na Yanga ili huyu mtu awe bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu it's not a matter of Azam anamsajili nani. It's not a matter of Azam ana kocha gani kwenye benchi la ufundi. It's a matter of namna gani Azam amejipanga kushindana kwenye day in, day out dhidi ya quality ya Simba na Yanga, kwa sababu nimeshuhudia kwa macho yangu misimu ambayo Azam ana kikosi kizuri kuliko Simba hamalizi juu ya Simba. Ana kikosi kizuri kuliko Yanga hamalizi juu ya Yanga. So kwangu ili Azam awe bingwa, it's a matter of nenda mechi ya kwanza Yanga kashinda na wewe shinda. Nenda mechi ya pili Simba kashinda na wewe shinda. Nenda mechi ya tatu ameshinda wote na wewe shinda. Siku ambayo anadondosha Yanga alama wewe shinda. Siku ambayo mnakutana aidha na Simba, mnakutana aidha na Yanga, tandika wote wawili. Kwenye zile mechi mbili, hata ukitoa sare mechi moja hakikisha unakaa juu yao. Kwenye zile mechi ambazo ulikuwa unadondosha alama misimu ya nyuma, msimu huu nenda kawaambia hapa sidondoshi alama leo. Tabora umekuja kivingine na kukazia. Sijui ni Prisons umekuja kivingine na kukazia. Wewe Pamba umekuja kivingine na kukazia. Psychology ya timu kubwa zinafanana dunia nzima.
Ndio.
Yaani timu kubwa yoyote inayogombania ubingwa huwa ilalamiki kuonewa nje ya uwanja. Yaani timu ambayo iko tayari kuwa bingwa huwa ilalamikagi kuonewa nje ya uwanja.
Okay.
Hii ndio falsafa ya timu zote duniani. Nitakupa mifano. Nenda kaikague Barcelona ya ambayo tunaita Prime Barcelona.
Madrid sasa hivi wanalalamika, kwa hiyo wanapoteza ile falsafa timu kubwa.
Yes. Yaani sasa hawi bingwa.
Okay.
Analalamika. Ukishaona unalalamika kwamba mimi naonewa, mimi huku nje naonewa, huwi bingwa. Kwa sababu kuna mtu ambaye anakufanya wewe uone unaonewa. Huyu anayekufanya wewe uone unaonewa, huyu anaenda kwa bingwa. Kuna muda ukiangalia Prime Barcelona, kuanzia Barcelona 2008 mpaka Barcelona 2015, ni moja kati ya Barcelona ambazo ilikuwa inapigiwa sana kelele kwamba walikuwa wanakwepa vipimo vya dawa za kuongeza nguvu michezoni. It's a very big scandal ambayo inawakumba wa watu. Lakini wale ndio walikuwa na kuwa mabingwa. Unaenda La Liga, unaenda UEFA Champions League, anakuja Man U anakandwa vizuri kabisa, wanabeba treble humo katikati, maisha yanaendelea vizuri. Madrid ambayo ilikuwa inabeba hizi UEFA tatu mfululizo, ukiangalia nje ya uwanja walikuwa na sifa gani? Walipewa mpaka jina ya VAR Madrid, kusema kwamba VAR inawapendelea sana Real Madrid. Madrid anakuwa bingwa. Nenda kamwangalia Manchester United ambaye alikuwa dominant ligi kuu Uingereza. Mara zote utasikia huyo Ferguson na marefari pete na kidole. Kwa sababu gani? Hiyo ndio character. Nenda Al Ahly, kwa nini anatawala soka la Afrika? Unasikia unacheza na Al Ahly mpaka CAF wanampendelea. Juzi amekuja hapa RS Berkane. Unacheza na RS Berkane, wana kiongozi wao huyo anawasaidia. Hiyo ndio mentality ya timu kubwa kwamba nje ya uwanja anakutandika, unaenda ndani ya zile dakika 90. Inawezekana mnalingana uwezo kwenye dakika 90, lakini mazingira aliyokutengenezea nje ya uwanja tayari ameshakuondoa. Sasa Azam ukiona zaka za kazi msimu huu anaendelea kuposti viclip, Azam awe bingwa, kwa sababu wanaomfanya aposti viclip Wale inawezekana wana vikosi vya kawaida, lakini unaenda kwenye game zao, kuna siku wanacheza dakika baada ya 90 wanacheza 115. Kuna siku game imefika dakika 90 bila bila, anadondoka mtu kwenye penalty box kimaajabu, inadondoshwa penalty, mwamuzi anaweka kamba 1-0, washakusanya alama tatu. Wewe ukirudi una posti zako clip, mwisho wa msimu kwa nafasi ya tatu na kikosi kina Faisal analipa milioni 50, una sijui kina Dudu, una sijui wachezaji gani humo ndani. Mwisho wa siku hui bingwa. Wale ambao unaamini wana kikosi kibovu kuliko wewe, hao ndio wanakuwa mabingwa kwa sababu ya kitu kimoja tu kinaitwa a champions mentality.
Sawa, ni kuhusiana na kikosi cha Azam FC na kile ambacho kipo hivi sasa baada ya kumtambulisha Edward Charles Manyama, lakini tetesi za Faisal.